Ebana, msanii kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kama 2Face Idibia, wengi tukimfahamu kama 2Baba, this time around ameweza kuliingilia beef la Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Harmonize. Nataka nikusogeze na kila kitu the ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa ni wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Sasa msanii huyu ambaye kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Innocent Ujah Idibia ambaye alizaliwa tarehe 18 Septemba mwaka 1975. Kwa hiyo ukihesabu kwa haraka haraka 2Face Idibia mpaka this time around ana miaka 46. Alizaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Jos ambalo linapatikana huko Nigeria, na kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2006, eneo la Jos ambako amezaliwa 2Face Idibia lilikuwa lina wakazi 900,000 huku likiwa lina mwinuko wa mita 1220 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni jiji la sita kwa upande wa Nigeria. Sasa 2Face Idibia ni mmoja kati ambao wameweza kuifanyia makubwa tasnia ya muziki wa Nigeria kutokana na safari yake ya kimuziki, the way ambavyo imeweza kuanza, lakini the way ambavyo ameweza kulitendea haki soko la muziki pale ambapo mwaka 2004 2Face Idibia aliachia albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Face to Face. Ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kumpa mafanikio makubwa, huku akiwa ameuza zaidi ya kopi milioni, zilikuwa ni kopi milioni 2, na alirelease ni Mei 15 mwaka 2014 ikiwa na urefu wa dakika 39. Lakini ngoma kama Face to Face ambayo aliachia mwaka 2004 ilikuwemo ngoma kama Glass to Glass, lakini Mfana Ibaga, ngoma kama Police, ngoma kama Raia, ngoma kama Ole. Ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo katika album ya kwanza ya mtu mzima 2Face Idibia. Lakini ngoma kama African Queen ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa 2Face Idibia ilikuwemo katika albamu hiyo ya kwanza au debut album ya mtu mzima 2Face Idibia ambayo ilifahamika kama Face to Face, ambayo yeye kama yeye aliweza kuirelease na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2004. Lakini baadaye hivi 2Face Idibia mwaka 2006 akaachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Glass to Glass ambayo ni aliachia ni Disemba 8 mwaka 2006 ukiwa na urefu wa dakika 42 na sekunde 41. Lakini ngoma nyingi nyingi ambazo ziliweza kumfanya 2Face Idibia aendelee kujulikana, ngoma kama True Love, ngoma kama For Instance, ngoma kama If Love Is a Claim, ni moja kati ya ngoma ambazo zilimfanya 2Face Idibia aweze kuingia kwenye chati nzuri kimuziki kwa upande wa Nigeria na album nyingi ambazo ameweza kuzitoa. Sasa ameweza kuingilia vipi beef la Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Harmonize? Kaa karibu na mimi na kusogeza na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakupa kama tisho na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kutokea January mpaka December, Monday mpaka Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea yale ma entertainment yote makali. Na kikubwa ambacho nataka nikuambie this time around ni kwamba mtu mzima 2Face Idibia ameonekana kuingilia bifu hilo kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kuhappen hivi karibuni ambacho kimekuwa kinamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. As you know, siku za hivi karibuni wamerushiana maneno Diamond pamoja na Harmonize. Diamond anasema Harmonize anatumia mihadarati, Harmonize anasema Diamond anatumia unga, lakini Diamond Platnumz ameamua kumjibu Harmonize mapema hii leo kutokana kwamba Harmonize alikuwa tayari ameshajibu kwa kutumia nyimbo ya Feruza ambayo inafahamika kama Kaka Mteja, lakini Diamond amepost leo video ambayo inamuonyesha akiwa ameshika kiberiti na watu wengi wameweza kuitafsiri kwamba hii ni dongo kwenda kwa mtu mzima Harmonize ambaye ameshasemekana anatumia mihadarati. Kwa hiyo kiberiti ni moja kati ya vitu ambavyo anavitumia kuweza kuwasha sigara zake, kuweza kuwasha bangi kama anatumia kweli na vitu fulani kaa hizo. Sasa mtu mzima 2Face Idibia all the way from Nigeria, vyote hajavijali na kusema kwamba labda huenda anampiga kidongo Harmonize ameweza kupita katika ukurasa wa Diamond Platnumz akaandika Simba na akaweka emoji za moto. Ni watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumdondoshea maneno ambayo si mazuri, most especially wale ambao ni Team Konde Gang, mtu mzima 2FACE, na kusema kwamba hatakiwi kuingilia mambo ya Tanzania, yeye inabidi apambane na mambo yao ya Nigeria, kutokana kwamba Nigeria pia kuna wasanii ambao wana beef zao. Ukimzungumzia mfano mtu mzima David pamoja na Wizkid Dayo, lakini ukimzungumzia mtu mzima Rude Boy pamoja na mtu mzima Mr P. Kwa hiyo ni vizuri akadili na issue zake. Ukisoma comment, kweli comment ni nyingi ambazo zimeweza kudondoka katika comment yake ambayo ameidropisha kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutrend kinoma noma. Watu wengi wameweza kumuhusisha 2FACE kusema kwamba anataka kuleta utimu hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na vitu fulani kaa hizo. Lakini kwa upande wa 2FACE Idibia, huenda yeye akujua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Harmonize, na huenda ameweza kutoa issue hiyo au dukuduku hiyo au kuweza kutoa comment hiyo kama kushow love tu kwa mtu mzima Diamond Platnumz, the way ambavyo amekuwa akimfahamu Diamond ni msanii mwenzake, msanii mkubwa, msanii ambao wamefanya wote kazi kwa muda mrefu. I got no more words what I can say. Nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza ku happen, lakini kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Harmonize tunawaombea wazidi kuliwakilisha vizuri game la muziki wa Bongo Flava, waweze kuipeleka Bongo Flava kule ambako inastahili kupika, waweze kuitendea haki kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, waweze kutuletea matunda yale ambayo tuliweza kuexpect kwa muda mrefu. Bana, what I expect from you, nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kikubwa ngoma ya mwisho ya Harmonize kuiachia, anazungumzia video, ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Outside, ngoma namba 2 katika album ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama High School album ambayo ilitoka tarehe 5 Novemba. Sasa ngoma hii mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu zaidi 765,000 ikiwa imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 3 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Likes zaidi ya 31 zimehusika, dislike 1600 zimehusika. Imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments 5200 zimedondoka pia. Na kikubwa ikumbuke kwamba Harmonize toka ajiondoe katika klabu ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sosa Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tanzania kipenda kumuita Nasibu Juma Isaac. Harmonize amekuwa akishow mafanikio makubwa, tayari ameshafungua record label yake, ameachia album mbili, ikiwepo album ya kwanza ni Afro East ambayo aliachia 2020 ikiwa na nyimbo 18, lakini High School ambayo ameachia 2021 ikiwa na nyimbo 20, na pia ameshabatika kuwasaini wasanii wakubwa, amebatika kufanya ziara yake ya kimuziki nchini Marekani ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ambayo alianza tarehe 4 huko Ohio akiwa ameondoka nchini pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra ambaye amezaliwa mwaka 1998, DJ7 Worldwide, lakini ukimzungumzia Mjerumani TZ na watu wengine. Hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo yuko nayo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali. Ifika wakati tuwasupport wasanii watu wote, nikimzungumzia Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, pamoja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali, pamoja na Alikiba, pamoja na Mario, pamoja na Nandy, pamoja na Maua Sama na wasanii wengine wote ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava, tuzidi kuwasupport ili waweze kufika sehemu ambayo wanataka kufika. I got no more words what I can say na sign out. Boom shakalaka.